Cha kuzungumzia fainali ya leo ambayo umeitazama?
Kwa kweli watani wamejitahidi, lakini sasa ndio hivyo, walishindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Matokeo yake ndio imepelekea mambo kama yale pale.
Unahisi kwa hichi ambacho Yanga wamekifanya msimu huu, mwana Simba, una kitu gani cha kumwambia mtani wako?
Haya, inabidi ajitahidi sasa mwakani aonyeshe kwamba na yeye mkubwa katika kombe la klabu bingwa, afike japo makundi, sio kuingia katika kombe la maluza na kutupigia kelele, akutane na kitu timu za kiume kule, apambane, afike japo makundi, tuamini kweli amekuwa kama sisi Simba.
Mnacho cha kujifunza Simba Sports msimu ujao?
Hatuwezi kujifunza katika kombe hili la maluza. Sisi tunajifunza kule kwenye klabu bingwa, akutane na timu zenye uwezo, sio timu ambazo zinacheza nusu finali afu zinashuka daraja. Aje kwenye timu kubwa kule apambane na wanaume kama tulivyopambana nao sisi, tujue na yeye kwamba anajiweza. Wao ndo wajifunze kwetu.
Leo hapo ndani ilikuwaje? Ulikuwa upande wa wananchi ama ulikuwa Mwarabu?
Kiukweli nilikuwa natamani kombe lije Tanzania kwa mara ya kwanza, lakini kwa kelele nilijikuta tu nimekuwa Mwarabu ghafla ise. Kwa kelele ambazo tusingelala usiku, nilijikuta nimekuwa Mwarabu ghafla.
Unahisi kitu gani ambacho kimeikwamisha Yanga wasiweze kuondoka na kombe hili? Ukizingatia Yanga ni timu ambayo imefanya vizuri kweli kweli kwenye kombe la shirikisho tokea ilivyoingia kwenye hatua ya makundi.
Kupambana wamepambana, lakini mfumo tuwasifie, wamecheza, lakini sasa Waarabu nao waliziba njia zote. Kwa wamelukaluka, mwisho wa siku wamepambana kwa mbinu zao zote, at the end of the day wamefeli kutokana na Waarabu kuwa makini. Bila penati wangetoka bila bila. Yayo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Yanga leo walikuwa,
Wamecheza, lakini ndio hivyo, jamaa wamecheza kikubwa zaidi. Unajua kuna kucheza kikubwa kifainali na kucheza ukimbiza kimbiza mpira upate goli.
kwa hiyo unatoa maua kwa watani zako?
Hapana, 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 hapana.
Kwa nini?
Kombe la maluza shida.
Wamefika mbali
Kombe la maluza waje kule kwa wanaume.
lakini wanakwambia wewe unazungumzia historia ya miaka 20 iliyopita.
Kombe hili mimi sizungumzii tena, aje huko kwa wanaume apambane afike japo robo kwenye klabu bingwa.
Wanakwambia wewe ulifika wapi hapa?
Tulifika fainali mwaka 93.
Mwaka gani? Miaka mingapi imepita?
Miaka kama 20 iliyopita.
Yanga wanakwambia wamecheza leo.
Brazil ilichukua kombe la dunia la kwanza mwaka 1945 mpaka leo inahesabiwa katika ile kombe. Kipindi hicho wachezaji wanacheza tumbo wazi. Historia waga inatunzwa na ndio inatusaidia kwa maisha ya leo. Bila historia hakuna dunia. Yeah.
Kwa hiyo leo umeondoka na furaha, umeondoka na huzuni.
Nimefurahi sana ese. Na usingizi mororo.
Wanakwambia mbona, wanakwambia mechi kama hizi zinahitaji uzalendo. Wewe uzalendo umeuweka pembeni leo.
Waliukataa, msemaji wao alikataa uzalendo. Uzalendo tutakutana katika makombe yetu ya nyumbani.
Nasikia mlikuwa mnatuma mvua mpaka Algeria.
Basi Simba tuna uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu, maana mvua ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa staili hiyo washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba tumebarikiwa kuwa na uwezo wa kushusha mvua.
Neno moja la mwisho kwa wananchi.
Pole sana kwao.
Kwanza cha kwanza na furaha kubwa sana kwa sababu huyu Yanga alikuwa anatamba sana kwa kweli. Mimi nilimfunga ile goli moja, ilipofika dakika 80 nilikuwa sina furaha kabisa, kwa sababu Yanga angechukua lile kombe, sijui wana Simba tungejificha wapi.
Kwa nini?
Maana tu walikuwa wanatusema mno Simba sisi hamje kuchukua kombe la fainali la shirikisho. Yanga mpaka kufika pale, endapo kama angechukua ile kombe, kwa kweli sisi wana Simba tulikuwa tuna furaha. Kwa mimi binafsi hapa silali, nina furaha kubwa sana, ndio maana hapa nimekuja na vuvuzela langu kuliona. Tumetoka tumezunguka mtaa kwa mtaa, watani wangu wote nimempitia mmoja mpaka mmoja. Tatizo la Yanga naambia kitu kimoja, waliharibu ni nyumbani, kutoa 2-1. Tuliwaambia kabisa shughuli mngemalizia nyumbani, walikuwa wabishi, wameenda ugenini kweli. Nashukuru mtani kacheza vizuri, ameweza kushinda 1-0, lakini Mwarabu hana mambo mengi, alijua shughuli kamaliza wapi? Nyumbani. Kwa hiyo hapa mwana Simba nina furaha kwa ya Simba, kama Yanga leo angechukua kombe, mimi kesho nilikuwa nasafiri naenda mkoani Kigoma.
Kwa nini?
Kwa sababu nisingekaa na watani zangu, maana kila sehemu nakofanya ofisi ni Yanga tu, hatukai Yanga Yanga Yanga. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana, wavae medali tu warudi nyumbani.
Kwa hiyo
Na mimi nawaambia hivi, finali hata Simba kafika medali kazivaa ziko Msimbazi. Kwa hiyo wana Yanga mkae vizuri, mkae password, hamwezi mkachukua kombe kabla ya Simba. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana, yaani mimi sio kwa uzalendo, sina uzalendo kabisa na Yanga, nina furaha kubwa sana
Kwa hiyo leo uzalendo kwa upande wako ulikuwa hamna hata kidogo.
kwa sababu Yanga kwa kweli Yanga kama ingechukua ili kombe la shirikisho barani Afrika, Sisi wana Simba, sisi tukimwambia kitu gani? Maana maneno alikuwa anatuambia ili kombe kama lingekuja hapa Tanzania, sisi wana Simba tulikuwa hatuna pa kuhema. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana ya Yanga kutokuchukua ili kombe. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana. Ile naweza kupa pongezi kwa kujitahidi, lakini nina furaha kubwa sana.
Limeanza. Limeanza.
Sisi tulichokuwa tunakitaka Yanga asichukue kombe la shirikisho, ashie fainali kama medali sisi tulishazivaa. Kwa hiyo na furaha kubwa sana mwana Simba. Ndio maana hapa ninavuvuzela silali mtaa mpaka mtaa, nyumba mpaka nyumba. Leo hamna kulala. Yaani nina furaha kubwa sana mwana Simba ya Yanga leo kuchukua kombe. Maana angechukua kombe hata mimi sielewi kama ningefanya kitu gani. Yaani leo ingekuwa ni hatari. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana. Hata ofisini nitafanya kazi vizuri kesho, nitakuwa na amani. Kwa kweli nina furaha sana kubwa sana mwana Simba.
Walikuwa nakwambia uzalendo kwanza.
Uzalendo sio kwa Yanga. Kwa sababu sisi ni watani wa jadi. Kumbuka. Na sisi hapa tulipofungwa na Raja walituzomea sana Yanga. Wakasema mmeshia robo hamo hamo, ndio kama maneno yao hamo hamo. Hatimaye naye leo amekuwa hayumo, ameshia kuvaa medali. Tuna furaha kubwa sana. Tuna furaha kubwa sana mwana Simba. Kwa hiyo nasema tuna pongezi, waanze kuja walete hizo medali. Kama akija na medali mimi mwenyewe nitaenda kuwapokea, lakini na kombe kwa kweli ningebidi nisafiri hata kidogo niende nje ya mkoa. Kwa sababu hayo maneno mtaani nisingeweza kukaa. Maana huyu Yanga maneno alikuwa anatamka na mimi hadi ambayo nilikuwa nimeziweka sasa ingekuwaje? Maana angechukua lile kombe, maana niliweka mpaka hadi hani pikipiki. Kuna mtu nikana naye pikipiki, endapo kama akichukua lile kombe na mkabidhi pikipiki, tuliandikisha mpaka kwa mjumbe. Kwa hapa nina furaha kubwa sana. Pikipiki haiwezi kuondoka. Na furaha kubwa sana mzee.
Kwa kile ambacho mtani wako amefikia msimu huu, wanakuambia kwamba Simba mna kitu kikubwa cha kujifunza kupitia mtani wako.
Kwa hilo nashukuru Yanga anachokifanya ni kitu kikubwa. Kwa hiyo wana Simba na fuzu kujifunza, tupitie nyanzo alizopitia Yanga. Tulicheza mistake angalau tulifika robo finali kwa bingwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Endapo mashindano yatakapoanza tutajifunza kupitia Yanga, angalau umetupa motisha nzuri hapa Tanzania. Kwa hiyo wana Simba tunatumaini ujao na sisi tutafika tu finali. Na inawezekana tutachukua hadi kombe lenyewe hili hapa. Kwa hiyo maana tuna furaha wana Simba, tujipange mwaka ujao na sisi tutafika kama alivyofikia Yanga.
Hivyo unadhani kitu gani kimeifarisha Yanga leo?
Kwa kweli kitu kilichofisha Yanga ni tuseme, naweza kusema kitu kimoja ni washambuliaji pale mbele. Pale washambuliaji Yanga ni maana alipobana Mayele hao wengine ilikuwa ni ngumu sana kwenda kupita pale katikati. Maana Yanga katikati position walizidi kila kitu kimchezo, ila walichofeli Yanga kule mbele kwenye wafungaji walikuwa wanadilisa na Wagrei, lakini katikati mpira ulikamata, huku nyuma walikuwa wako vizuri. Ndio maana position kwa kipindi cha kwanza waliweza kuzidi Yanga na kipindi cha pili pia Yanga wameweza kuzidi position. Kwa hiyo naweza kusema tu Yanga mchezo ulikuwa mzuri sana, waliwazidi, ile isipokuwa ni wafungaji tu kwa Yanga hawakuwa na defense, yani hawakuwa wanalinda mchezo. Ndio hicho kilichofurahisha Yanga, wale wafungaji pale mbele hawakuwa serious, lakini Yanga mpira waliumiliki vizuri katikati mpaka nyuma, walikuwa wako vizuri sana. Ndio maana position wameweza kuongoza Yanga. Kwa hiyo ndicho kilichofurahisha Yanga ni wafungaji pale mbele.
Wananchi wanasema nyie ndio wachawi wenu wakubwa.
Kwa kweli sisi tu wachawi, kwa sababu uchawi wenyewe wanawaza wao. Walimuita Juma Mgunda ni andazi. Hicho kitu tukituma sana. Huwezi kumuita Juma Mgunda ni andazi. Na ndio maana Juma Mgunda akasema kama mmeita mimi andazi, hamtochukua kombe lolote zaidi ya kombe hilo hilo la ligi kuu. Na lile kule washalikosa la kwanza. Na amewaahidi na hili la tarehe 10 na ngapi, 12 na Azam vile vile hachukui. Atakuwa Tanga kule kule kwa Mgunda. Aliyemwita andazi huyo huyo na atakayemfanya mambo yote. Hata hili kombe la Azam hachukui. Mimi ndio nasema Yanga atambulia kombe hilo hilo aliyochukua la ligi kuu. La kwanza ile ameshalikosa na la pili tarehe 12 anakutana na Azam Tanga hachukui. Mimi ndio nasema hachukui kombe. Kombe atabaki nalo ni hilo hilo ligi kuu. Ila makombe haya mawili yote amekosa, la kwanza ndio hilo shirikisho leo amelikosa, na la pili la Azam. La Azam anashinda. Azam anachukua kombe la mwisho.
Kwa hiyo unaumia na mafanikio ya Yanga?
Mafanikio mimi naumia sana Yanga. Yaani naumia sana. Ndio maana nikakwambia ilipofika dakika 80 Yanga anaongoza goli moja. Maana pale angeongeza goli moja angeweza kuchukua kombe. Yaani jasho lilikuwa linanitoka. Jasho lilinitoka vibaya mno, nikasema hapa nilichanganyikiwa. Kwa sababu ilipofika dakika 88 85 Yanga anaongoza goli moja. Nikasema akiongoza goli la pili, akiongoza la pili basi kombe anaweza kulichukua. Kwa kweli hata ningeweza kuzimia kwa sababu pressure ambayo nilikuwa nayo mpaka mpira unaisha. Nikasema nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nikasema asante sana, nashukuru. Maana Yanga ingechukua ile kombe jamani, wana Simba. Tungejificha wapi wana Simba? Yaani tusingehema hapa mtaani.
Kwa hiyo ili vuvuzela uko unashangilia ili.
Ili vuvuzela nimelipuliza unavyoliona kama namna hii, vuvuzela nimelipuliza toka mpira unaanza. Ila nilipoona Yanga ameshinda goli moja kabidi ninyuti kwanza. Penalti ikatokea ile. Nikasema basi watachomoa.
Ilipigwa penati, nashangaa nani Didi Diarra hata alivyorukaruka sijamuona. Kwa hiyo nikasema huu mwaka wa Yanga anachukua ile kombe. Jasho lilinitoka, mwana Yanga alinifuata akasema, unaona penati umeikosa, kombe tunalichukua. Unaniambia nini? Wakanifuata wakanizonga sana pale bandani. Vuvuzela ile mpaka walininyang'anya. Tulipokonyana mpaka kuna sehemu litakukatika. Lakini nikasema haina shida. Mpira hujaisha, mpira dakika 90. Wewe tuangalie. Kwa hiyo dakika 90 zilipofika wakaongeza dakika 6. Dakika 6 kwa shambulizi la mwisho lile lilipopigwa mpaka niliangalia chini. Lakini nashukuru Mungu mpira umeisha. Yanga ameweza kushinda 1-0, kombe amechukua Mwarabu Algeria. Kwa kweli Yanga mimi nimefurahi sana. Yanga avae medali. Na hizo medali sisi tushangae kwa sababu tushazivaa. Kwa hiyo Yanga arudi na medali zake apokewe, lakini kombe aachie Algeria.
Bwana, shukrani ndugu yangu.
Sana, shukuru sana bwana.